Yeah, shalom shalom, wana wa mashujaa, watu wa Mungu, bado tunapambana, mashujaa wa Bwana, tuko juu ya mlima huu wa Sakila. Hakika mvua ni kubwa, lakini baridi, lakini namshukuru Mungu kwamba tuna neema siku ya leo na saa hii. Mungu ametupa neema na kibali nzuri kabisa. Kama unavyoona pori hili, tuko juu kilele cha mlima huu, unavyoona yeah. Na unavyosikia sauti ya watu mbali, ni watu wanaoomba. Hao ni watu wanaoomba. Sasa tumekuja kamili, tuko na watumishi wa Mungu kama unavyoona hapo, lakini hema ambalo tulikuja nalo, hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Ile hema kama unavyoona kama mwamvuli, hema ndiko tulikopiga kambi huku ndani. Kadogo naviona, lakini kuna watu, kuna majembe humo ndani. Tunaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lazima watu wakafunguliwe, lazima maadui wakaone cha moto, tukapate kupenya. Na naamini kwa maombi haya Mungu ataenda kuwafungua watu wa Mungu. Mungu atakwenda kuachilieni baraka za pekee. Ungana nasi kwa maombi haya, lakini pia usisite kutuma sadaka zako, kwa kuwa sadaka yako pia ni sababu ya kufunguliwa. Sadaka yako ni sababu ya kufunguliwa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu wa mbinguni awatunze. Hebu karibu kidogo uone hapo ndani ya hema vile ambavyo tumejipanga kwenye maombi. Uone tu vile ambavyo tumejipanga kwenye maombi, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Karibu sana, tuingie hapo ndani kidogo tuweze. Pastor Yohana? Okay, hebu kuja tuingie ndani kidogo tuangalie humo ndani watumishi wa Mungu walioko huko ndani. Asante sana. Yeah, tuko ndani ya hema hili sasa kama ambavyo nimekuambia, lakini nikushirikishe neno hili mtu wa Mungu, alafu tuweze kuendelea. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 12 na 13 nasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliko wafukuza, asema Bwana. Sasa mtu wa Mungu, hapa tumekuja kwa moyo. Yeremia 29 mstari wa 12 nimesoma, 13 nimesoma. Anasema nanyi mtakwenda na kuniomba, kunitafuta, nanyi nitaonekana kwenu, mkinitafuta kwa moyo. Huu mlima sio mchezo, mtu wa Mungu. Kuna siafu, kuna wanyama wa kila aina, lakini Mungu ametupa neema kwa moyo kuja kumtafuta. Ungana nasi kwa sadaka. Ungana nasi kwa sadaka. Maana sadaka ni nini basi? Sadaka hatukuja bure na hatakwenda bure. Tutapata gari, lakini pia tuko na watumishi wa Mungu ambao wanatakiwa baada tu ya maombi haya wapate supu asubuhi. Na ukitoa supu hiyo utabarikiwa sana. Kwa kutumia namba 0756 069367. Lakini siendelee mbele, nimwachie mtumishi wa Mungu. Tuko na kijana yetu hapa Jose. Pole pole pole, hongera sana.
Shalom.
Amen. Namuona jembe hapo? Jamaa anapiga ngoma hapo. Barikiwe sana. Karibu Pastor Yohana.
Shalom. Shalom.
Amen. Huku ndiko nyumba yetu sasa. Tumekuwepo hapa na bado tunapiga, bado tunapiga, tusikie kushuka, bado tunapiga. Lakini Manyara Jumapili, Manyara Jumapili kutawaka moto hema la mashujaa.
Yeah.
Na wiki ijayo kuanzia Jumatano mpaka Jumapili tutakwenda kuwakomboa watu wetu, waume zetu, wake zetu, watoto wetu. Ni wiki ya kurudisha Manyara, hema la mashujaa.
Manyara. Kibaoni. Yeah.
Tunasema the city of champions au Chapel of Champions.
Yeah. Come on.